Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii pool naenda kwa Wakristo. Sana sana kwa wasichana wa Kristo. Sana sana kwa wasichana wa Kristo na wanaume. Lakini sana sana kwa wasichana wa Kristo, kwa sababu hao ndio nashika mimba. Wasichana wa Kristo wamependa mimba ya haramu. Wasichana wa Kristo wamependa mimba ya zinaa. Wasichana wa Kristo wamependa mimba ya malaya. Wasichana wa Kristo wamependa mimba before ndoa. Hiyo ndio mimba inaitwa mimba ya haramu. Hiyo ndio mimba inaitwa mimba ya zinaa. Hiyo ndio mimba inaitwa mimba ya malaya. Alafu akishapata hizi mimba, the worst thing tena wanafanya abortion. Wakristo wanafanya abortion. Wanawake wa Kristo wanafanya abortion. Usiku na mchana wanafanya abortion. Usiku na mchana wanafanya abortion. Wakristo wanaua watoto innocent kwa kosa ambao ni yao. Wakristo wanafanya abortion, wanaua watoto innocent ambao makosa ni yao. Wakishafanya malaya wakapata watoto, wanaua watoto. Na yeye ndiye amefanya malaya akapata hiyo mtoto. Wakristo wanafanya abortion bwana. Wanaleta hiyo malaya, wakishafanya wapate mtoto, wanaua mtoto. Sasa lengo ya kwenda kufanya malaya ni nini? Wacheni abortion. Abortion is a crime. Abortion ni dhambi. Mtu amefanya abortion ni muuaji. Ni kama mtu ameua mtu. Ukipiga mtu risasi akufe, is the same na mtu amefanya abortion. Ukinyonga mtu akufe, au umekata mtu na panga, au umewekea mtu sumu akufe, the same na mtu amefanya abortion. Kwa sababu gani? Umeua nafsi. Nyinyi unalia hapa, Ruto anaua watu, na nyinyi unaua watoto usiku na mchana. Mmefanya abortion mbaya sana. Mtu nawaambia hana mtoto, lakini ukiangalia kifua yake, matiti yake nayo kama chapo. Na nakwambia hajawahi zaa, hana mtoto, lakini matiti nayo kama chapo. Kwani hiyo matiti imenyonywa na watu ngapi imekuwa chapo? Imenyonywa na wanaume wangapi imekuwa chapo? Matiti inapika kwa kifua na hana mtoto. Matiti ni chapo. Kwani wanaume ngapi imenyonya hiyo kitu mpaka imekuwa chapo hivyo? Wacheni abortion bwana. Wacheni abortion wanawake wa Kristo. Unafanya abortion sana. Unafanya abortion. Hata kama Waislamu pia wanafanya abortion, lakini nyinyi mnafanya kuliko hata Waislamu. Yenyu imezidi nyinyi. Najua watu watakuja kuteta hapa, si Waislamu pia sijui wanafanya, si Waislamu pia si yuko hivi. Najua utakuja kulalamika hivyo, au utakuja kujitetea hivyo. Lakini reality, hata kama Waislamu wanafanya, hata kama hawafanyi, hata kama ni nini, lakini nyinyi mnafanya abortion sana. Wakristo wacheni zinaa, unazini sana ambao unapewa mimba ya haramu, inapewa watoto wa haramu. Ndio maana unafanya abortion hivyo. Wakristo wacheni abortion nawaambia. Wacheni kuua watoto innocent kwa dhambi ambayo ni yenyu. Kama hutaki kuzaa, wacheni kufanya zinaa. Kama hutaki kuzaa, wacheni kufanya ngono. Kama hutaki kuzaa, wacheni usharati. Kama hutaki kuzaa, wacheni umalaya, kwa sababu mtoto analetwa na sex. Wakristo wacheni kufanya abortion.